Habari za wakati huu wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Katika siku ya leo tuko katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Kamkenga. Mbele yenu hawa ni vijana ambao wanaenda kuonyesha programu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya ufanisi na zaidi kuwajenga katika afya zao kiroho. Na zoezi linalofuata kwa wakati huu, kuna mgeni rasmi ambaye tunaenda kumpokea. Hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hebu twende pamoja tujue ni nini kinaendelea. Karibuni sana. Na kwa jina langu naitwa Yohana Zablon Masota. Naam, kama nilivyokuambia ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mbele yako ni zoezi la kuingia uwanjani kwa wageni. Ila kabla hatujaendelea, wageni watapokelewa kama vile unavyowaona pale, na baada ya hapo vijana watatoa heshima na hatimaye tutaingia kanisani kwa ajili ya kuendelea na programu. Karibu sana, usichoke, twende pamoja.
Karibu ndugu mgeni rasmi. Zoezi liloko mbele yetu ni zoezi la kuvisha skafu.
Sawa. Wageni watakapokuwa wanaingia tutasimama wote na watakapokaa tutakaa wote. Amina.
Ndugu mgeni rasmi, zoezi linalofuata ni zoezi la kupiga kikosi.
Hapo hapo alipopita.
Zoezi liloko mbele yetu ni zoezi la kutoa mkono kulia. Chapa mguu.
Barabara kabisa, mpendwa watazamaji na wasikilizaji wanaofuatilia matangazo haya ni wakati wetu Zayoma Online TV. Matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka katika viwanja kanisa la Waadventista Sabato Kamkenga. Ndivyo wageni wetu ndivyo wanavyoingia. Sifa kwa Bwana, tupunge mikono hivi. Amina.
Mtakatifu, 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 Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuomba Baba, umetulinda kuanzia siku 6 hadi leo siku ya 7. Tazama, hii ni jioni ya pekee Baba, uweze kutumia kutuongoza machache hayo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Punga mkono kama una furaha kwa vijana walioko mbele yetu. Asante, maana ni sabato ya pekee, sabato ya vijana. Mahali ulipo katika kiti chako unaweza ukatabasamu tu kidogo, ukamwambia jirani yako, umeiona hiyo? Asante sana, ni wakaribishe Pathfinder kwa wimbo mmoja.
Tazama pepeto limeishaanza, linapepeta nyumba ya Mungu. Kweli linatisha, linasikitisha, watu wa Mungu wamepotea. Tazama pepeto limeishaanza, linapepeta nyumba ya Mungu. Kweli linatisha, linasikitisha, watu wa Mungu wamepotea. Kweli linasikitisha, kanisa linapotea, watu wanarudi nyuma, watu wanaangamia. Kachonjo tafakari, oh, chunguza maisha yako, tujikamilishe kwake Yesu. Kweli linasikitisha, kanisa linapotea, watu wanarudi nyuma, watu wanaangamia. Kachonjo tafakari, oh, chunguza maisha yako, tujikamilishe kwake Yesu.
Maisha yako tujikamilishe kwake Yesu. Kweli inasikitisha, kanisa linapotea, watu wanarudi nyuma, watu wanaangamia. Kachonjo tafakari, chunguza maisha yako, tujikamilishe kwake Yesu. Kweli inasikitisha, kanisa linapotea, watu wanarudi nyuma, watu wanaangamia. Kachonjo tafakari, chunguza maisha yako, tujikamilishe kwake Yesu. Kweli inasikitisha, kanisa linapotea, watu wanarudi nyuma, watu wanaangamia. Kachonjo tafakari, chunguza maisha yako, tujikamilishe kwake Yesu.
Tujikamilishe kwa nani, watu wa Mungu? Watoto wetu, vijana wetu wanasema tujikamilishe kwa Mungu kiroho. Na sasa kabla sijawakaribisha kwa rasmi ambao tulikuwa tunawasubiri kwa hamu, ingawa wamefika kwa muda umeenda kulingana na njia zetu na safari yetu yao, kwa hiyo changamoto njiani hazikosekani. Kwa hiyo kwa kuwa wamefika kwa muda unaotakiwa, nipende kuwatambulisha tu mgeni rasmi. Yeye anaitwa ni pasta wetu wa mtaa Isaac, lakini ameambatana na wageni wengine. Wageni hawa moja kwa moja ni mwalike mmoja mmoja asimame kwa neno lake moja tu. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Elia Magoti, Kung'ombe SDA.
Huyo ni kijana wetu Magoti, yeye anaishi kule Kung'ombe, anawakaribisha sana. Na aliye karibu naye mtanashati ni mwalike asimame naye pia tumtambulishe kwenu.
Vijana Taaliamo Mwisa Mwaiguta. Vijana, vijana, naitwa Lucas Isaac Wamanji kutoka Kung'ombe, tulikuwa Kiwasi.
Hao walikuwa kule Kiwasi wamepeleka ujumbe wa neno la Mungu. Nimkaribishe mgeni rasmi, na kabla sijamkaribisha nami nisisahau kujitambulisha kwenu. Kwa jina naitwa Lucas Masota, ni miongoni mwa wazee wa kanisa Kamkenga. Ninawashukuru wana Kamkenga, ninavyowaona mkiwa mmependeza, mkifurahia, mkitabasamu, niwakaribishe katika Sabato ya vijana. Na ninapoenda kumkaribisha mgeni rasmi, atakwenda kumtambulisha moja kwa moja na ubavu wake. Karibu mgeni rasmi.
Wapenga, Bwana asifiwe. Hebu na tupungiane kwa ishara ya feni kidogo, maana kuna korona. Basi punga tu, endelea kupunga tu namna hii. Hebu na tuseme amina. Bwana atukuzwe. Na kabla sijaendelea na mengine, nimeachiwa jukumu la kumtambulisha mwenzi wangu. Kwa kweli, mama, uwasalimie washiriki wa kanisa la Kamkenga.
Kanisa, Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wana furaha katika siku ya leo? Tupungiane mikono. Bwana atubariki. Lakini nimehuzunika sana, watoto wengine wamekaa kule, waliopo huku mbele wanaonekana kuwa wanang'aa, kwa kweli wamependeza. Wazazi tujitahidi kuwapatia uniform na Bwana atubariki.
Ni shukuru uongozi wa kanisa, wazee wa makanisa Na viongozi wote na hawa marafiki ambao tumeandamana pamoja nao jioni ya leo. Tunaye pale mkono wangu wa kushoto mwinjilisti Elia Magoti. Yeye amekuwa ni baraka katika mtaa wetu, hata siku ya leo amewabariki watu wa Kiwasi. Na tunaye wajina Lucas Isaac Ramanji, wamekuwa pamoja kwamba mchungaji, tuko tayari kuifanya kazi ya Bwana. Wakaacha majukumu mengine, wakaamua kusafiri kutoka Kung'ombe mpaka Kiwasi. Kwa kweli wamenitia moyo na ninawashukuru, waendelee kuwa mashujaa katika safari ya imani. Lakini niwashukuru watu wengine ambao nimewaona tangu siku ya leo wamekuwa wakipigana katika kazi hii. Bwana Hosea, mahali ulipo sijui kule Kung'ombe, amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ninaomba kanisa tuendelee kuwaunga. Mimi kwa kweli, mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi ya Bwana, tuko tayari kutumia wakati wetu kwa ajili ya kumtia moyo. Karani wetu wa kanisa Charles Muyabi. Basi baada ya utambulisho huo wa pekee, nirudi kwa viongozi wa idara ya vijana kanisa la Kamkenga likiongozwa na Charles Muyabi. Amefanya uamuzi uliothabiti. Kwa hiyo ninawatia moyo ya kwamba endeleeni kuwahimiza vijana wetu wajiunge na chama hiki, kitawaandaa kuwa viongozi wa baadaye, na vile vile tutakuwa tunaandaa taifa ambalo kwamba linaweza likafanya kazi kikamilifu. Pamoja na hayo, nimshukuru mwalimu wao Yohana Masota. Hebu simama rafiki. Hivi jamani, tunamuona au kuna mtu aone amsogelee? Hebu tunasemaje kwa ajili ya Yohana? Hebu tuseme amina tukinyosha mikono ikimwelekea mahali hapo. Tuseme amina. Bwana akubariki Yohana. Ninakutia moyo rafiki. Kaza mwendo. Ya duniani hatuwezi tukayamaliza, ila tukiamua kufanya kazi ya Mungu, Mungu ataendelea na kutubariki katika mambo mengine. Wale vijana wengine nao naona wapatao 17 wao hawana uniform. Lakini unavyoona hivi wengine wanakaa katika muktadha wa namna hii, mawazo ya watoto psychologically wanabi tortured. Kwa ninawaomba tu, mahali unapokwama, naomba tu wasiliane na kanisa, tutaona namna ya kusaidiana ili kazi ya Bwana itendeke. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, sijazungumza mengi katika risala, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na lile fungu la 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na lile fungu la 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 17.
Ndiyo
Na dunia inapita
anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake zote zinapita,
pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu
lakini yule anayefanya mapenzi ya Mungu
atadumu hata milele.
yeye adumu hata milele. Kwa hiyo ninawapendekezea washiriki, haya tunayoyaona yanapita. Kama hawa watoto wetu tutawaelekeza katika njia ya kweli. Anasema Biblia ya kwamba inasema Mungu ataendelea kuwa sehemu yao na uzima wa milele hauwezi ukapita kamwe. Changamoto za ujana zitakapokuwa zinawaandama, maana wao wamefungwa na nguvu ya Mungu, wao wataonekana kuwa ni washindi. Kwa wazazi, leteni watoto katika chama hiki, maana kuna ushindi katika chama hiki. Ya duniani hatuwezi tukayamaliza. Hata Biblia imesema ya kwamba ya duniani haya yanapita, na kwa kuwa yanapita, hebu tumtazame Yesu ambaye yeye ni mshindi, yeye ni mwokozi wa maisha yetu. Yeye ameahidi ya kwamba yeyote afanyaye mapenzi yangu, yeye sitamwacha, nitakuwa pamoja naye. Na yeye anapokuwa pamoja nasi, ni hakika ya kwamba atatushindia kwa magumu. Katika programu ya leo ni uzinduzi wa programu za vijana.
Nami nikiwa mlezi wa idara ya vijana katika mtaa huu wa Kung'ombe, kanisa hili la Kamkenga pamoja na makundi yake yote mawili, kundi la Manyago, kundi la Kangetutya, pamoja na kanisa mama hili la Kamkenga, pamoja na viongozi wote wanaoongoza makundi pamoja na kanisa hili. Nami ninaungana kwa tamko la kibiblia katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 na lile fungu la 6 mpaka lile fungu la 12, ya kwamba kuna habari njema ya kwamba yeyote amtafutaye Mungu hawezi akajuta kamwe katika maisha yao. Na kwa kweli hao wamechagua fungu lililo jema la kutumika, la kufanya kazi ya Mungu. Nami kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa upendo ninatamka rasmi ya kwamba programu za idara ya vijana katika kanisa la Kamkenga sasa zimefunguliwa rasmi. Situseme amina. Basi kwa kuwa zimefunguliwa rasmi, basi niwaombe vijana sasa walete wimbo, na baada ya wimbo nitawapatia fungu moja, na baadaye tutaona ratiba inavyoendelea.
Ndugu yangu, hamu yako ni nini katika ulimwengu wa dhambi? Hamu yangu mimi ni kurithi uzima wa milele tuloahidiwa. Hamu yangu mimi ni kurithi uzima wa milele tuloahidiwa. Ndugu yangu, hamu yako ni nini katika ulimwengu wa dhambi? Hamu yangu mimi ni kurithi uzima wa milele tuloahidiwa. Hamu yangu mimi ni kurithi uzima wa milele tuloahidiwa. Mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu,
Mfalme anakuja, tujiweke tayari, mfalme anakuja, anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua wateule waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
mwenzangu, mwenzangu, anakuja, anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua wateule waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
mwenzangu,
Tujiweke tayari, mfalme anakuja.
mwenzangu, mwenzangu,
Tujiweke tayari, mfalme anakuja.
mwenzangu, anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua wateule waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua wateule waliozishika amri na kumfuata Mwokozi. Tujiweke tayari,
mfalme anakuja, mwenzangu,
tujiweke tayari, mfalme
mwenzangu, anakuja, anakuja,
anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua
wateule
waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
Hakika mji ule wa ajabu, hakuna kinyonge kitakachoingia. Bwana wangu Yesu, naomba nipokee,
Sikujapo upesi. Bwana wangu Yesu, naomba nipokee, sikujapo upesi. Hakika mji ule wa ajabu, hakuna kinyonge kitakachoingia. Bwana wangu Yesu, naomba nipokee, sikujapo upesi.
Bwana wangu
Yesu, naomba nipokee, sikujapo upesi.
Mwenzangu,
Tujiweke tayari, mfalme anakuja.
mwenzangu, mwenzangu,
Tujiweke tayari, mfalme anakuja.
mwenzangu, anakuja, Simba wa Yuda
Anakuja kuja kuchukua Fuata Mwokozi.
Anakuja, anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua
Wateule
waliozishika amri na
fuata Mwokozi.
Mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu, mfalme mwenzangu,
Anakuja, tujiweke tayari, mfalme anakuja, anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua wateule waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
mwenzangu, anakuja, waliozishika Anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua
wateule
waliozishika kumfuata Mwokozi.
amri na Mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu, mfalme anakuja, mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu, mfalme anakuja, anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda
kuja kuchukua wateule waliozishika amri na
kumfuata Mwokozi.
Anakuja,
Anakuja Simba wa Yuda kuja kuchukua
wateule
waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
Mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu, mfalme mwenzangu, tujiweke tayari, mwenzangu, mfalme anakuja,
anakuja, anakuja, anakuja Simba wa Yuda
kuja kuchukua wateule
waliozishika amri na kumfuata Mwokozi.
Naomba sasa tuungane kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia lile fungu la 4. Yeremia sura ile ya kwanza, baada ya wimbo na baada ya kusikia tamko la kwamba programu zote na sasa zimezinduliwa, zinaanza rasmi, na hivyo basi kuna neno la kututia na wazazi ambao ni walezi wa hawa watoto. Yeremia sura ile ya kwanza tuanzie lile fungu la 4. Aliyefika Biblia inasema, nilimjia
Kabla sijakutumba nalikujua,
tena katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni
tena kabla hujatoka hata tumboni nalikutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ujauzito, Mungu alitambua ya kwamba watajiunga na chama cha nini? Cha watafawa. Wametakaswa, hawa wametengwa, hawa wamepewa jukumu, hawa wamepewa kazi. Kazi waliopewa ni kulilisha kanisa. Sasa sikiliza fungu linalofuata, fungu la 6.
Fungu la 6 nasema,
Sikiliza fungu la 6 linasema,
ndipo nilipo tazama, siwezi kusema,
tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto,
maana mimi ni mtoto.
Maana mimi ni mtoto. Fungu la 7.
Lakini Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia. Sasa Bwana anasema na sisi watoto, akaniambia
usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake.
Anasema ya kwamba utaenda kwa kila mtu, lakini nitakaye kutuma.
Biblia inasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe.
Inasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao, wengine ni washiriki kwa ajili ya hao.
Maana mimi ni pamoja nawe, nitakuokoa, asema Bwana.
Mungu anasema ya kwamba yuko pamoja nanyi watoto ya kufanya kazi majumbani. Naomba Baba neema yako ikawafunike. Wana kazi za kufanya hapa kanisani.
Sifa za kiongozi. Bwana ni mwema washiriki wakati wote. Kwa kulingana na muda wetu, muda ufuatao ni muda wa kusema sifa za kiongozi.
Sifa za kiongozi: awe mwaminifu, mkweli na mvumilivu na haki katika mambo yote ya kimwili na 5.
Awe anapenda sana mambo ya kiroho, kusoma Biblia, roho na au nabii, kuifanya kuwa mwongozo wake, kuhudhuria katika vipindi. Ezekieli 2 mstari wa 8, Ezekieli 3 mstari wa 3, Matendo 17 mstari wa 10 hadi wa 11. Awe anapenda vijana kuyafanya rafiki zake na kuwatembelea na kuwatia moyo na kuomba nao. Si mwenye kutumia nguvu kushurutisha mambo, bali mwenye kutumia busara na ushawishi. Awe na msimamo katika maamuzi na mwenye kusimama vyema yale yanayofanyika ama yaliyokwishaamriwa.
Kiongozi mzuri ni yule anayegawa madaraka wale anaoongoza na kuwaamini kwamba wanaweza. Kugawa madaraka kutaifanya kazi yako iwe rahisi. Kugawa madaraka ni kuandaa wengine kuwa viongozi bora baada ya uongozi wako kumalizika.
Omba, ushauri viongozi wa kanisa.
Ajue kupanga majukumu na kugawa madaraka, awaamini wale wanaofanya nao kazi. Kutoka 18 Hesabu 13 mstari wa kwanza na wa tatu.
Uwe mtu wa kiroho. Kazi za viongozi hufanywa kwa maombi mengi na kwa neno la Mungu na roho ya unabii. Wakati mwingine itakulazimu kufunga na kutenga muda maalum wa kujiombea nafsi yako na wale unaoongoza. Mara zote viongozi wanaojali mambo ya kiroho ndio wanaofanikiwa.
Mwenye kutambua mabadiliko ya vijana, asiwe na wasiwasi katika mabadiliko hayo. Mara zote awe mwenye kusisitiza juhudi ya kazi, sio mwenye kuendekeza mambo ya kivivu na kilegevu. Awe mwenye kushukuru kwa kila jambo linalofanywa na vijana. Awe mwenye kubadilisha mambo na mbunifu.
Kutokuongeza idadi ya wanachama, kutokuimarisha katika imani, kutokulifanya kanisa lione kazi yake.
Awe mtu mwenye kuaminika kwa washiriki na kwa wanachama na kwa wazazi pia. Kiongozi anapaswa apewe dhamana kubwa ya thamani. Awe mwenye lugha nzuri. Kiongozi anapaswa atunze ahadi za wanachama na kwa kanisa pia. Kiongozi anapaswa atunze siri za anaowafundisha. Kiongozi anapaswa atunze mali pamoja na fedha za wanachama. Usijifanyie chama kuwa mtaji wako. Mfano, wakati wa kambi ya safari ya vijana.
Uwe mtu wa kupatikana. Mafanikio ya chama hutegemea sana upatikanaji wa kiongozi. Kiongozi anayepotea muda mrefu bila kuacha mipango pevu kwa kiongozi mwenzake hawezi kufanikiwa katika uongozi wake.
Furahia mafanikio ya wengine. Wanachama wana talanta na karama mbalimbali, wengine wanakuzidi wewe kiongozi. Watie moyo, furahia kazi zao na wafungulie milango ya utumishi. Usiwaonee wivu na kuwadharau.
Mwenye kuandaa watu wengine kuwa viongozi, asiwe mtu mwenye kujenga maadili kwa namna yoyote ile, rangi, elimu, cheo, mali, talanta. Si mwenye kuaibisha na kudhararisha vijana. Mwenye kukubaliwa makosa naye atasamehewa.
Awe mvumilivu na asiyekata tamaa. Uongozi si kitu rahisi, unakutana na mambo magumu na yanayokatisha tamaa, mfano dharau, kusemwa vibaya au kusingiziwa na kadhalika. Ikiwa kuna minong'ono mibaya juu yako, irekebishe na kuiacha. Yasiyokuhusu yasikukatishe tamaa, endelea na kazi ya Mungu.
Kazi na majukumu ya kiongozi. Moja ni kusimamia na kukuza hali ya kiroho. Mbili ni kuwatunza watu, kuwalisha neno la Mungu. Tatu, kutengana nao katika viongozi, miongoni mwa viongozi wanaowaongoza. Nne, kupanga na kukuza. Nne, kupanga na kusimamia hali ya kiongozi. Tano, kuwapenda watu wote, kuwaonya na saba, kufuata mfano wa Yesu.
Moja, alafu baadaye tunatoka.
Okay, ninaitwa mchungaji Isaac Ruben Mahahila, ndiye mchungaji ninayechunga mtaa wa Kung'ombe, ikiwemo na kanisa hili la Kamkenga ambalo limetupatia programu za pekee katika Sabato hii ya idara ya vijana. Lakini tu nitoe utambulisho mdogo na mfupi. Kanisa la Waadventista wa Sabato linawaandaa vijana kuwa viongozi bora, linawaandaa vijana katika masuala ya kimwili, masuala ya kiroho, lakini linawaandaa kama vijana kuwa wakakamavu kwa ajili ya majukumu ya baadaye. Na hivyo kanisa linaanzia ngazi ya chini, kanisa maharia, linaenda mpaka ngazi ya General Conference. Na hivyo baada ya kutambua uongozi, ukaanzisha hii idara ambayo imekuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya watoto wetu, na hii imewaelekeza hata vijana kujiandaa wenyewe kiakili kwa ajili ya kukabiliana na tabu inayokuja inaitwa ni tabu ya Yakobo. Kwa namna moja au kwa namna nyingine, kwa kweli wameendelea kuwa ni msaada. Hata hao watoto katika kijiji hiki wamekusanyika kwa ajili ya program za hawa watoto. Kwa hawa watoto wamekuwa ni baraka. Kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ninawatia moyo waendelee kuwa mashujaa, na wanapomtangaza Mungu kwa njia ya idara walio nayo na kwa njia ya kuimba program, kuonyesha na maonesho mbalimbali, wanazidi kumuinua Mungu. Kwa kweli Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwafanikisha katika majukumu yao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa. Watoto 43 wote wana uniform zinazofanana na zinazovutia. Ni kwa sababu ya wazazi pia kuwa tayari kwa ajili ya kusapoti idara hii ya vijana. Lakini jambo pia jingine la pekee ni kumshukuru kiongozi wa idara ya vijana kuwa na njozi kubwa ya kuwafikia wazazi majumbani na kuwashawishi umuhimu wa idara hii ya vijana. Ndio maana tumekuwa na mafanikio makubwa sana, na ukilinganisha ni kijijini, tunategemea uchumi vyetu ni kilimo na mambo mengine yote yanakuwa yanakwama, lakini kwa kuwa hawa wazazi wamekuwa ni mstari wa mbele wakishirikiana na viongozi wa kanisa, wazee wa makanisa, kwa kweli wamefanya kazi kubwa, ndio maana pamekuwepo na mafanikio haya.
Naitwa Melesiana Cosmas. Tunamshukuru Mungu kwa huduma ya kanisa.
Ehe, mmeionaje huduma ya leo mlioitoa?
Nimeiona ni nzuri
Kwa nini ni nzuri?
kwa sababu kulikuwa na programu za vijana mbalimbali
Na hizi program zinawafanyaje ama zinawapatia nini?
zinatufundisha sisi tuelimike kiroho
Kiroho tu. Aha.
na kimwili.
Mnawaambiaje wazazi?
Tunaambia waendelee kuwa na moyo safi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Deogratias Bwire.
Unajisikiaje siku ya leo na program?
Kwa kweli siku ya leo najisikia vizuri sana.
Program za leo unazionaje?
Za leo ni nzuri na zinatufundisha sisi vijana tujijenge katika kiroho na kimwili.
Anaweza nani?
Naitwa Pius Obadia.
Aha. Sema sasa, unajisikiaje siku ya leo na program za leo zinawafanyaje? Na ni kwa nini mnafanya program hii?
Programu za leo na najisikia vizuri na ninawaomba wazazi waendelee kuwa na moyo mzuri, wajitahidi kuwachangia watoto wao ili waweze kupata uniform ili tuweze kuendelea.
Wapendwa watazamaji, kama nilivyowaambia hapo awali, Ya kwamba tulikuwa katika programu maalum ambazo zilikuwa zimeandaliwa na vijana watafuta njia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kamkenga, na hapo ndipo tumetia nanga. Tunakushukuru kwako wewe msikilizaji na mtazamaji kwa kuwa pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho wa programu hizi, na hivyo tuendelee kuwa nasi tutakapokuwa na programu zingine kwa siku nyingine. Bwana awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Karibuni Kamkenga, karibuni sana. Kamkenga ni kanisa ambalo linapatikana mtaa wa Kung'ombe, katika conference ya Mara Conference. Bwana awabariki sana.